Wakaniambia twende wakaniambia eti twende tukatembee, kanipeleka mpaka kwenye chumba chao, kanibaka. Ilikuwa ni mapumziko, kengele ya saa 6 ile ndo nilipokutana nao mpaka kunirubuni na kufikia kuwa twende kwenye hicho chumba. Nilivyomaliza wakaingia wote kwenye hicho chumba, wakanibaka.
Wajela jela original, walikula ya mbuzi, wameota mapembe.
Wamekula ya mbuzi. Sasa wanaanza kulia, mama.
Sasa wanaanza kulia, e mama, sasa wanaanza kulia, e mama, e mama, utufungulie safina, e mama, utufungulie safina.
Wanaanza kulia, mama, mama, utufungulie safina, mama, utufungulie safina. Mimi sina uwezo, kazi endelee.
Tuhuma zinazomkabili Ole Sabaya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai ni nzito, zimeonekana kumwelemewa, mzigo umekuwa mzito sana. Siku hii ya leo asubuhi tulipata kushuhudia picha na video mbalimbali zikimwonyesha Ole Sabaya akiwa nje ya mahakama akiendelea kusubiri kesi yake isikilizwe. Cha kustaajabisha ni kwamba kesi iliposikilizwa Ole Sabaya amenyimwa dhamana na bado ataendelea kusota lumande mpaka pale atakapopata dhamana. Mwanadada mmoja aliyeibuka na kudai kwamba yeye ni muhanga wa matukio ya Ole Sabaya, kwani amesema alibakwa na Ole Sabaya zaidi ya mara mbili. Pia cha kustaajabisha zaidi, walinzi wa Ole Sabaya wao pia walimbaka na kumwingilia kinyume na maumbile. Mwanadada huyo ambaye anaongea kwa hisia nzito, tumefanya naye mazungumzo na mazungumzo yalikuwa ni mazito na mazuri mno, na alifanikiwa kutuonesha baadhi ya majeraha aliyoyapata kipindi anafanyiwa matukio hayo ya kikatili. Kutokana na sheria za mtandao wa YouTube tumeshindwa kuziweka, kwani tulipoweka ziliondolewa, hivyo tumeamua kufuata sheria ya YouTube. Tutakusimulia baadhi ya matukio aliyotueleza mwanadada huyo kwamba amenyanyaswa sana na Ole Sabaya na anaomba sheria ifate mkondo wake, kwani ameathirika kisaikolojia na hajui ni magonjwa gani ambayo amepewa na Ole Sabaya pamoja na walinzi wake, kwani kwa sasa anaogopa sana kwenda hospitali kupima, anaogopa yale majibu atakayopewa na daktari kwamba wewe umeathirika, wewe ni mwathirika wa ukimwi au umepata magonjwa haya ya kuambukizwa. Ni kitu ambacho kinamwogopesha sana mwanadada huyu na kudai kwamba angeomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan iweze kumtetea, kwani kitendo alichofanya ni cha kinyama. Ukiangalia yeye ana watoto na watoto wake wanajua kwamba amefanyiwa ukatili huyu na mkuu wa wilaya ya Hai. Je, sheria itafuata mkondo wake? Veronica France hajakaa kimya juu ya hii issue inayoendelea. Ametoa maoni yake ambapo ameandika ujumbe huu: nchi yetu inahitaji viongozi wacha Mungu watakaokubali kufa na kujitoa sadaka kwa faida ya wengi. Nilitamani kuiona Tanzania ya ndoto yetu, Tanzania mpya, lakini kwa hali yangu sitaishuhudia. Natoa wito wangu wa mwisho kwa Watanzania kuungana kupinga rushwa na ufisadi, yaani endeleeni sana. Mapambano, msirudi nyuma. John Pombe Magufuli, unafanya kazi za chama kwa uaminifu, zikikamilika unawekwa ndani na kubambikiwa kesi ya ubakaji. Morali ya kukipigania chama inakufa. I am done, nimemaliza, sitotoka tena kuendelea kukipigania Chama cha Mapinduzi. Sasa naendelea na majukumu yangu ya kila siku. Huo ni ujumbe wa Veronica France mwenye wafuasi wengi huko mitandaoni, ambapo wafuasi wake wameonekana kutoridhishwa na ujumbe huu wa Veronica France, kwani wanadai amekata tamaa mapema. Ambapo Prosper Eli yeye amesema hakuna kufa moyo, ndo damu inazidi kuchemka. Hii ishu ya Sabaya ni wazi kwamba wapo wafanyabiashara za magendo wametengeneza kesi hizi wakishirikiana na lile kundi la wanaojulikana ili kuharibu imani ya vijana tunaotaka kuipambania nchi yetu, lakini yote katika yote mapambano yanaendelea. Samuel Sam yeye anasema ukiua kwa upanga lazima na wewe utauawa kwa upanga.
Mungu anatuasa tupendane kwa hali na mali na si kujimwambafai. Waliojifanya miungu watu sasa hivi matumbo joto. Allah akulinde sana mama mzazi, Mama Samia, unatutoa sana kimasomaso sisi wa Tanzania na nchi yetu kwa ujumla. Hiki ni chama cha Masela CCM kinaendeshwa kiuni tu. Veronica Francis, kwanza na kusifu, pili na kuonea huruma. Unatumia muda mwingi kusoma histori na kupekua vipindi mbalimbali, mwisho wako ni kucomment tu basi. Wazo tuandae timu basi. Solomoni Mkangwa yeye anasema acha upumbavu wewe, mbona viongozi wengi wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema wamewekwa ndani nchi nzima na wengine mpaka leo wako magerezani, hukuweza kuwasemea. Umwache rais afanye kazi yake. Mheshimiwa Rais hakosei, usimfundishe cha kufanya wewe. Umekuwa ukiziua taharuki katika jamii bila sababu za msingi. Huyu ni jamaa aliyeonekana kuwa tofauti kimawazo na Veronica Francis ambaye amesema kwa nini kipindi viongozi mbalimbali wa Chadema walikuwa wakikamatwa ulikuwa ukikaa kimya. Huyu ambaye anatumia jina la Taifa Kwanza amesema mpumbavu ni wewe na huyo mjinga mwenzako. Solomoni Mkongo amesema uzuri wa Tanzania hawadanganyiki na wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wewe nenda kachunge ng'ombe na bado utanyooka awamu hii. Manje alikuwaje diwani wakati ni raia wa Marekani? I say mambo haya ni mengi. Richard Nyandu yeye anasema ni lini Chadema ilikuwa na viongozi tofauti na wahuni tu wanaojiita wanaharakati? Ni nani aliyefungwa kwa kuonewa? Kesi zote za kubambikiwa zimefutwa. Je, ni kesi ngapi za mnaowaita viongozi wa Chadema zimefutwa? Taifa Kwanza kamwambie bosi wa GSM amnyonye, huna adabu kutukana. I say kuna watu wanatumia maneno makali ambapo sitoweza kuyasoma yote, na ninaenda kumaliza kwa kusoma comment ya huyu jamaa ambaye anatumia jina la Golden Prince, ambapo yeye amesema Richard Nyandu, wewe sasa ndo mjinga sana. Kwa hiyo huyu Sabaya ndo kaonewa. Sheria zinasema kuhusu ubakaji, unyang'anyi na udhulumaji wa mali za watu, huyu alitakiwa anyongwe kabisa. Na hii iwe fundisho wa vijana wa kileo, sio wakipata cheo wanafanya uhalifu ili kumridhisha rais aliye madarakani. Hii haistahili kabisa. Uzuri wa Tanzania hawadanganyiki na wote tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Wewe nenda kachunge ng'ombe huko Chato. Huyu mtu ana tuhuma alizonazo, siwezi mtetea. Wacha sheria ichukue mkondo wake. Kama hana hatia baada ya kesi aachiwe. Wapinzani walipewa kesi nyingi za kubambikiwa. Ulikuwa wapi? Usiwatetee. Mungu anasimama katika haki. Kama unamwamini, penda binadamu mwenzako kutendwa haki, hata kama imani au itikadi tofauti na wewe upate. Bwana, hayo ndio maoni ya Watanzania mbalimbali ambao wamelivalia njuga sakata hili la Ole Sabaya huko mitandaoni. Yapi maoni yako wewe mdau wetu wa Chachandu Media? Tuachie kupitia uwanja wa comment tuta.